Ninatamani tujifunze kutoka katika kile kitabu cha maombi, na leo tutajifunza katika sura ya 83 kuanzia ile aya ya 3 katika lile toleo la Kiingereza, nguvu ipatikanayo katika maombi. Nguvu ipatikanayo katika maombi ndio somo la siku ya leo. Anasema mbaraka mkubwa ambao Mungu anaweza kuwapatia wanadamu ni roho ya juhudi katika kuomba. The greatest blessing that God can give to man is the spirit of earnest prayer. Anaendelea kusema mbingu yote imefunguliwa wazi mbele ya mtu wa maombi. Yaani katika vitu vyote, ni baraka yote inayoombwa, ni baraka ya mali, ni baraka ya utajiri, ni baraka ya afya, ni baraka mingine yote inapatikana katika ufunguo wa maombi. Baraka zote zimefichwa katika roho yenye bidii katika kuomba. Anasema all heaven is open before the man of prayer. Mbingu yote iko wazi mbele ya mtu wa maombi. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kinaweza kikaleta majibu ni mtu mwenye bidii ya kuomba. The ambassadors of Christ will have power with the people after they have with earnest supplication come before God. Nguvu na neema vinapatikana katika maombi. Strength and grace can be found. Strength and grace can be found in man of prayer. Nguvu na neema inapatikana katika maombi. Hakuna mahali pengine popote, kwa sababu unapoomba Mungu anakupa neema, unastahilishwa kitu ambacho ulikuwa ustahili kupewa, na ile neema ukishaipata unakuwa na nguvu. Kwa hiyo vitu hivi viwili vimefungwa katika maombi, nguvu pamoja na neema. Ufunguo wake ni maombi. Unaweza ukaona jinsi maombi yalivyo na nguvu. Na leo nimeona tupite tu kwenye nukuu mbalimbali za roho ya unabii zinazohusiana na nguvu ipatikanayo katika maombi. Sincere love is to be the ruling principle of the heart. Upendo wa kweli unapaswa kuwa kanuni inayoongoza moyo. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho pia tunapaswa kumwomba Mungu tunapoendelea kufanya haya mambo, tumejifunza kwamba nguvu na neema inapatikana katika maombi, lakini ukishakuwa na nguvu ya Mungu ukawa na neema ya Mungu, moyoni mwako utatiririka upendo wa kweli. Na ndipo sana nasema light kama nguvu tunazozitumia kwa kuongea mambo ya kawaida zingetolewa katika maombi, tungepokea nguvu ya kiroho na ungekuwa ni wimbo mzuri sana wa moyo wako kwa Mungu. Mungu anataka kitendo cha sisi kutumia muda mwingi katika maombi. Roho ya unabii inasema ni wimbo wa moyo kwa Mungu, ni wimbo wa mtu kwa Mungu. Mungu anafurahi sana jinsi ambavyo tunadumu katika kuomba. Anasema katika kitabu hiki cha Shuhuda za Kanisa, lile gombo la pili, ukurasa wa 434 na 435, anasema maneno haya: if strength spent in talking were devoted to prayer, kama nguvu tunazozitumia katika kuongea zingekuwa zikitolewa katika maombi, you will receive spiritual strength and Would make melody in your heart to God. Ungepokea nguvu nyingi na nguvu hiyo ingekuwa ni wimbo wa moyo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.